Mchana wa leo. Asante, ninamshukuru Mungu kwa wale ambao ule ibada ama mafundisho ya kwanza yamewasaidia. Mungu awabariki sana. Na mimi najua kwamba ukija nyumbani mwa Mungu, jifundishe kumwambia Mungu, nataka leo nikienda zungumza na mimi. Na ninamwambia Mungu, sitaki tu kuhubiri, lakini ninahitaji unipatie kitu kitakachomsaidia mtu na atakachoona hata kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa msikifu mzuri, hasa saa hizi nataka kuzungumza, je, umejiandaa vipi kwa ajili ya mwaka wa 2025? Je, umejiandaa vipi kwa ajili ya mwaka wa 2025? Kwa sababu wakati mwingine hatufiki mbali sana, ama kwenye maisha yetu tumeokoka lakini hatuoni mabadiliko ama mageuzi. Si kwamba hakuna mabadiliko ama mageuzi, lakini utayarisho wako ndio unaomgusa Mungu. Wakati mwingi huwa tunasema mimi namwachia Mungu katika mwaka huu nakuja, yeye ndo ataniongoza. Lakini sikia, ujue kwamba Mungu anafanya kazi pamoja na wewe. Mungu pia anaangalia maandalizi yako na ufahamu ule unaomjua. Kumjua kwako, upeo wako wa kumjua umepanuka kiasi gani na unatarajia nini. Mungu anataka aone mtu mwenye matarajio kutoka kwake. Hawezi fanya tu kwa sababu ni Mungu, maana anaweza fanya mambo mengine yakakushtua. Lazima uwe na matarajio ama uwe na maandalizi. Kwa hivyo sijui una maandalizi gani katika 2025. Ndiposa tunapokuja kanisani kwenye ibada kama hii, ndiposa Mungu anapenda kutupa maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya mwaka huu wa 2025. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaleta mabadiliko yoyote kama haujakuwa na mipango thabiti. Haleluya.
Amen.
Hauwezi ukawa na mabadiliko chini kidogo. Hauwezi ukawa na mabadiliko yoyote kama hauna maandalizi ambaye anaweza fanya mabadiliko kuja. Mabadiliko yanaanza na mtu mwenyewe. Mabadiliko, Mungu kazi yake ni kuthibitisha neno lake, ni kulithibitisha kile ambacho wewe unakiamini na unakiamini kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maandalizi ni ya muhimu sana ili ulete mabadiliko kwenye maisha yako, lazima uwe na maandalizi. Sema maandalizi.
Maandalizi.
Inua sauti yako kidogo kanisa, sema maandalizi.
Maandalizi.
Maandalizi ni ya muhimu sana. Wakristo tumeokoka, lakini tunakuja mwaka unapita, hauna kitu unaweza simamisha ukasema hichi Mungu amefanya. Na hata pia Mungu anaweza fanya vitu vingi kwenye maisha yako, lakini unakosa kitu cha kusimamisha wakati wowote wa shida. Na kama hauna vitu unaweza simamisha wakati, kuna wakati mtu anakuwa chini. Huo si wakati wa wewe kuomba, ni wakati wa wewe kumkumbusha Mungu. Unamkumbusha Mungu vitu ambavyo vile umetembea na Mungu. Maana kuna wakati, ndiposa nimesikia vile Ezekiel amesema ya kwamba hakuna dustbin ya maombi. Kila maombi unapoomba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mengine huwa ni kuwekeza, unawekeza. Unatamani lakini hauwezi. Lakini kwa sababu ulikuwa ni mtu ambaye mwenye ufahamu, uliwekeza, basi utaanza kuona ushindi katika maisha yako. Kwa hivyo ujumbe wetu jioni ya leo, je, maandalizi ya 2025 ama je, umejiandaa vipi kwa ajili ya 2025? Je, umejiandaa vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukitaka maandalizi ambayo utakayoona utembelezi wa Bwana kwenye maisha yako, kuna mambo matano ya kuzingatia. Mambo matano ya kuzingatia. Na sitaki kuwa tu mtu wa kufundisha nikufundishe, lakini nataka hata mimi mwenyewe baada ya kuyafundisha maneno haya tuyafanyie kazi. Tuone matokeo ya kile Mungu anapoleta ujumbe, unaona Mungu anaukamilisha ujumbe wake. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matano. Tutaongea tu moja baada ya lingine, lakini hatua yetu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kama unataka kuona mwaka wenye ushindi katika 2025. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila tunapovuka mwaka watu wanakuwa na ahadi nyingi kwa ule mwaka. Wanakuwa na ahadi nyingi sana. Hata unaambiwa huu ndio mwaka, huu ndio mwaka wa mafanikio, huu ndio mwaka, huu ndio mwaka. Haleluya. Lakini baada tu kushaanza miezi miwili mitatu unataka tena hata mwaka mwingine, huu mwaka. Hata mwingine anaweza kuambia mwaka uliopita ulikuwa mgumu mwaka, lakini alipoanza alisema ndio mwaka wa nini? Halo? Alipoanza aliutabiria sana huu, lakini ndio anaweza kuambia huu ndio mwaka huu ulikuwa mgumu sana. Lakini ukweli nimekuja kugundua hakuna mwaka mgumu. Kile kitu kiko, maandalizi gani umejiandaa kwa ule mwaka? Maana kuvuka katika mwaka mwingine ni kama safari. Ukisoma kitabu kile cha Joshua mlango wa 3 kuanzia 1, utaona Biblia inasema Joshua alipopewa kijiti na Musa, baada ya kifo cha Musa, Joshua akapewa kijiti. Joshua hakuanza safari. Maandiko yanasema wakakaa kabla ya kuvuka mto siku 3 kabla ya kuvuka ng'ambo. Walikaa siku 3 wakifanya maandalizi ya kuvuka ng'ambo, maana alijua ng'ambo ya pili iko na majitu, ng'ambo ya pili iko na vitu, ng'ambo ya pili ina pingamizi. Haleluya! Hakuna kitu, hata kama Mungu amesema utakuwa mwaka wa mafanikio, utakuwa lazima kuna mambo matano nimekwambia ya maki sana wakati nafundisha. Number 1, kinachofanya watu wengi hawawezi wakaona matokeo. Jambo la kwanza ambalo mtu anataka kuona vitu katika mwaka wa 2025, lazima uwe na maono. Lazima uwe na maono kwa ajili yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya kiroho chako, kwa ajili ya mwondoko wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipokuwa na maono, maono ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maono ndiyo ramani ya kuleta direction kile unakifuatilia. Maono ndiyo kile ambayo unalenga, ambayo unapima na unataka yakatendeke. Kama hauna maono, 2025 itakuja na itapita kama miaka mingine, maana Mungu hafanyi kitu ambacho wewe huna. Mungu anafanya kile uko nacho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliye na maono ni kuonesha ana mipaka, anaelewa, ana utaratibu, analenga. Haleluya! Kwa sababu ako na maono. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha Methali mlango wa 29. Haleluya. Haleluya kanisa.
Amen.
Methali mlango wa 29, sikia vile unasema, mstari mmoja wa 18a 18. Inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Mtu atajizuia wakati kuna maono. Maono yanakupatia mipaka, lakini kama hauna maono ni kuonesha hauna mipaka. Lakini unaweza kujizuia, mimi sili pilipili kwa sababu nataka niwe mkimbiaji mzuri. Kwa hivyo ijapokuwa pilipili inafanya chakula unakuwa na appetizer ya kula sana, inakuwa kama ni kiungo muhimu sana, lakini kwa sababu nataka kufanya mazoezi ya kukimbia, nikila pilipili nitahema sana. Kwa hivyo najizuia nisile pilipili. Haleluya. Najizuia. Kuna vitu ambavyo utajinyima kwa sababu una maono ya kutimiza jambo fulani. Tuko pamoja? 2024 hauwezi kabisa ukapata kupenya kama hauna maono. Lazima kuwe kuna kitu kinakufanya uweze kuwa na msimamo mkali, kwa sababu kuna kitu unaona. Kuna maono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kutimiza jambo ambalo hauna maono. Hawezi. Ndiposa maono anasema wala pasipo maono watu hawawezi kufanya nini? Kujizuia. Hauna mipaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hauna mipaka. Kwa sababu najua kuna nguo yangu naweza nikawa ni nguo yangu ya kukaa kwa nyumba, lakini nikitaka kutoka kwanza najiuliza mimi ni nani? Natoka naenda huku, naenda vipi? Lazima nijue hili ni vazi la kushinda kwa nyumba, hili ni la kutoka. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maono. Sikia, lazima kuwe kuna kitu unakiona ndio unakifi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe kuna kitu unaona ndio unakifuatilia. Kama hauoni kitu, hauwezi kuwa na ule motisha wowote. Ukiona mtu anavunjika moyo, hana maono, hana kitu anaona kwenye maisha yake, hana kitu anachofuatilizia. Lakini ukiwa na kitu unachofuatilizia, oh haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufuatilizia kitu ambacho haukioni. Lazima uwe unakiona. Na Mungu pia vile vile hawezi kabisa akafanya kazi ama akafanya chochote ambacho hauoni. Mungu si wa chochote chochote. Mungu ni Mungu wa malengo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu cha Yeremia. Yeremia 1. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 na 12. Unasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Haleluya. Mungu anamwangalia Yeremia, anataka kuona kuna kitu anaona Yeremia. Lazima mtambue ya kwamba Mungu hafanyi vitu kidaframu. Lazima uwe kuna kitu unaona. Na wacha nikwambie, kama huoni kitu hauwezi kuwa na bidii. Tunakosa kuyafikia malengo. Ndiposa nimekuambia na kupatia maandalizi ya mwaka wa 2025. Ukitaka kuona neema ikiongezeka juu yako, lazima kuna vitu viwili, maono na kuona, viwe unaviona. Ndiposa Mungu akamwangalia Yeremia, mtumishi wake aliyekuwa anamtegemea, mtu ambaye anataka kumtuma kwa mataifa yenye nguvu, mtu ambaye anataka kumtuma Kwa wafalme, mtu ambaye anamjua kabla hajatoka katika tumbo la mama yake, mtu ambaye alikuwa, wacha nikuambie mpendwa, Mungu anakujua kabla haujatoka kwenye tumbo, alikuwa na plani nzuri juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu lazima ayatimize yale pia wewe unayaona. Hawezi timiza kitu uone, hawezi timiza hewa. Haleluya. Lazima kuwa unaona. Unaona nini? Naona nini mwaka wa 2025? Naona nikijenga. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru yule dada ameshuhudia vizuri, akaniambia kwamba, nikamwambia kwamba anza kuona ndoa yako hata kama ni muda gani itarudi tu hiyo ndoa. Mimi naona ikirudi hiyo ndoa. Unajua Mungu alimwambia Habakuku, hicho unaiona hata kama itachelewa itafika. Kile kitu vile amesema, panahitaji ustahimilivu, panahitaji kuwa na nguvu ya subira, na ukimwamini Mungu na ukianza kuona yale mambo umepangiwa na mchungaji, anza kuona hata kama unaona kuna vikwazo, anza kuona kitu kitatokea, ili jambo litatendeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, Mungu anamwambia Yeremia, sikia 11, sikia vile nasema. Twende pamoja. Tena neno la Bwana likamjia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Neno langu ili nilitimize. Anataka ajue kabisa kile unaona. 2025 unaona nini? Unaonaje? Unajionaje kihuduma? Unajionaje katika kutembea na Mungu wewe? Unajionaje katika maisha yako? Umekusudia Mungu afanye nini? Haleluya. Nimekuambia maandalizi ni ya muhimu sana. Mambo matano yanayoweza kusababisha maandalizi yako kuwa ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matano yanaweza kufanya maandalizi yako kuwa bora. Lazima uwe unaona. Si Mungu anasema ndiyo, ninaangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kama huoni kitu, mimi nitatimiza nini? Wataka nitimize hewa? Bwana Yesu asifiwe. Naenda haraka. Jambo la tatu ambalo linaweza sababisha kile ulichokiona na unachokingojea kitimie, kinahitaji msimamo. Sema msimamo.
Msimamo.
Msimamo ukikosa ama ukikosa msimamo, huwezi ukayafikiria malengo yoyote. Msimamo ni muhimu sana. Mwambie mtu kuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayekosa msimamo ni mtu anayumbayumba, yaani ni mtu anasitasita katika njia mbili. Maandiko anasema basi mkisitasita katika nia mbili, roho yangu haina furaha. Roho wa Mungu pia anakwazika kwa mtu anayesitasita kwenye njia ngapi? Mbili. Ndipo anasema kwamba basi mkisitasita roho yangu haina nini? Haina furaha. Kusitasita ni kule, yani hujielewi, hauna msimamo, hauna maamuzi, hauna kile unataka. Wewe unaweza bebwa na ene upepo kila wakati. Leo uko huku, kesho uko huku. Mungu hawezi kujidhihirisha ama huwezi kumwona Mungu kwa jinsi. Msimamo ni wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona msimamo unasimamia ujasiri. Msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia watu ambao hawakuwa na mashaka, waliokuwa na msimamo katika kitabu kile cha Danieli, unaona Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa ni watu walikuwa na msimamo.
Filimbi ilipopigwa na mfalme akaweka sanamu lake, akasema kila mtu atakaposikia hizi filimbi ainamie hii sanamu, aisujudie hii miungu yangu. Lakini kwa sababu hawa jamaa Abednego, Shadrach na Meshach ni watu walikuwa na msimamo, ni watu kuna kile wako na target, kuna kile wanajua, kuna kile wameona, hawawezi wakabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na msimamo mkali sana. Biblia inasema kwamba habari zikamwendea mfalme. Oh, mfalme, kuna watu ambao ni Wayahudi hapa wasioitii amri ya mfalme, hata filimbi zikipigwa na zeze hawainamii sanamu. Ni watu gani? Shadrach, Meshach na Abednego wakaitwa. Mfalme akasema hii habari naisikia ni kweli. Hawakumficha, walikuwa na msema, wakasema mfalme, ni kweli, maana sisi tumekata kauli. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wana msimamo hata wakati kama huu wa Disemba wanaenda nyumbani, wanakuta watu wanachinja zile mbuzi na wanazifanya kwenye matambiko ya kienyeji. Wewe nao watishwa tishwa pale, haya hata kama umeokoka wewe, hiyo haikuzuii, si hichi ni chakula tu. Ni chakula kiko na pawa katika ulimwengu wa kiroho, maana kimechinjwa kwenye maagano. Haleluya.
Amen.
Kina maagano. Maandiko yanasema basi msile vitu vilivyotolewa sadaka kwa miungu. Sadaka kwa miungu, unakuta kwamba kimechinjwa lakini kwa malengo, na wamechukua nyama wamezikatakata, wamechukua na damu wamekoroga, na wanasema kila mtu anapitishwa sahani, na unajua kabisa wewe mwokovu haustahili kula damu. Sikia yule kijana ametoa ushuhuda mzuri sana. Wacha nikwambie, mnakumbuka Sunday nilipokuambia tukienda meza ya Bwana, nikakwambia hii ni hatari kwa shetani, na nikakwambia kuhusu ule mgonjwa. Unakumbuka kuna mama tulikuwa pale Sofia, yule mama alikuwa akienda akipimwa damu anapatikana pointi 2 za damu, anaambiwa hana damu, damu imepotea, damu imekauka, anawekewa damu pointi karibu 9, ikifika 1 week zimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa na meza ya Bwana, nilienda akaletwa na mama mwingine nikamwombea Wednesday, ikifika saa Saturday nikamwambia usikose ibada, tuko na meza ya Bwana. Usiku huo mashetani akachacha, akapelekwa hospitali. Kufika madaktari wanamuuliza na umekujaje? Anasema ndio, nimekuja na miguu na tumetembea, tumetoka pale mpaka hapa. Tulikuja na gari lakini kufika pale nimetembea miguu. Tena akamwambia umepata nguvu wapi za kutembea ukiwa na pointi 2 za damu? Huwezi tembea. Wewe ungestahili ubebwe na machela. Bwana Yesu asifiwe. Na alipolazwa akaambiwa damu zimekosekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku hiyo mimi nilipo nikauliza mama mwingine, yule mama akaniambia yule mama alikuwa mgonjwa sana, hata kwanza leo ndio wasi pastor. Leo amefikisha pointi 2 ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia wacha tunashiriki meza ya Bwana, tutaenda na hii damu ya Yesu. Na nilipofika mume wake amekaa na huzuni, yani amekaa mtu amekata tamaa. Nikamuuliza mzee namna gani, akaniambia pastor, tuko mama alizidiwa jana tulimleta, lakini hata saa hizi hali imekuwa ngumu, hana damu, banki imeisha. Nikamwambia nimekuja na damu. Mzee akasmile, pastor umeamua kujitolea damu? Nikamwambia mimi sina uwezo wa kujitolea damu, bali nimekuja na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Akaona tu nimetoa chupa na mkate. Nikamwambia mzee shika, na mama shika, na mke wangu na mimi. Nikasema Baba, hili ni neno lako, ulisema kwa mwili wako na kwa mapigo yako, basi fanyeni hivi kila mlapo mwili wangu. Tukala. Nikamwambia sasa tunashiriki damu, tukunywa hii damu. Wacha nikwambie, ilikuwa ni Sunday, Monday, Tuesday. Madaktari walikuja kupima, walipata pointi 12 ya damu. Wakamwambia mama, hii damu imezidi, unahitaji kupunguzwe damu. Haleluya! Damu ikawa imezidi. Wakamuuliza, hii ni imani gani ulio nayo? Akamwambia ni pastor alikuja tukaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kijana.
Yule anasema Sunday aliposhiriki meza ya Bwana, kwanza alikuwa na maswali ninaendaje, lakini hiyo kitu iliondoka mpaka leo. Nikakwambia tunaposhiriki meza ya Bwana, kuna dada aliniandikia ujumbe jana katika simu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo dada unifuatilizia sana kwenye mitandao. Lakini cha ajabu aliniandikia ujumbe akaniambia, Pastor, siku yoyote mtakuwa na meza ya Bwana na kuomba nijulishe nije, nitasafiri nije. Sasa nikafikiria mbona huyu dada amekuwa na imani kali. Sasa itabidi hata meza ya Bwana Jumapili itakuwa tarehe ngapi jamani? 22 22, isipokuwa nitakuwa kwa revival kule kwa Bishop Sims, tutakuwa kwa conference. Lakini tuwe na meza ya Bwana. Alafu hiyo sasa safari hii tutaiweka kwenye mtandao, ndio ile anasikia atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Inasaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri tuishiriki kabla tujaenda Krismasi kwenda kula zile nyama zile. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwamba mambo ya kiroho yanaweza onekana kama dhaifu, lakini yana nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Yana power. Naongea kuhusu msimamo. Soma kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango 4. Haleluya. Mwambie jirani, msimamo ni wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa msimamo, kuna vitu utazuia Mungu asitende. Alafu unasoma 14 to 15. Sikia vile nasema. Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila za watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Haleluya. Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Haleluya. 15. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tufikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa na kila aina ya upepo. Kama unataka 2025 iwe ni mwaka wako wa wewe, hakikisha hakuna kubebwa na kila aina ya upepo. Maana ya kubebwa na kila aina ya upepo ni mtu aliye na msimamo. Ukisikia mtu anabebwa na kila aina ya upepo, ni kuonyesha hana msimamo huyo. Yeye anabebwa tu na kila upepo. Upepo ukija hivi unampiga. Yaani unakuwa kama bendera. Upepo ukienda hivi umeenda, ukienda hivi, lakini msimamo. Naongea mambo matano ambayo yatakufanya uwe thabiti na ukaone matokeo katika 2025. Bwana Yesu asifiwe. Kila msimamo inakwambia tusiwe tena watoto wachanga wa kuchukuliwa na kila aina ya upepo, kila aina ya elimu. Elimu ni nyingi sasa hizi zimekuja tena, zinakaa kama za kiroho kiroho hivi. Haleluya. Zinakaa tu kama za kilokole lokole, lakini zina mchanganyo ndani. Sasa maandiko yanasema hakikisha ya kwamba ni mtu mwenye msimamo, usichukuliwe na kila aina ya upepo. Ndiposa nimekuambia Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na msimamo. Sanamu inapigwa, filimbi zinapigwa, watu wanaanguka, wao hawaanguki. Kwa nini? Wanasema sisi tuko na imani yetu na hatutabadilishwa na tutasimamia imani. Na mwisho mfalme akasema okay, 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 ngoja nione kama huyo Mungu wenu anaweza kuwatetea. Sikia, watu wenye msimamo wakaona, hatuko hapa kwa sababu tutetewe na Mungu, niko hapa kwa sababu ninamjua Mungu. Haleluya! Na Mungu alipoiona imani na msimamo, akaruhusu waingizwe kwenye tanuru la moto ili utukufu wake uwe mkubwa zaidi kuliko vile walivyoshuhudia. Jina la Bwana libarikiwe.
Na wakaona utukufu wa Mungu. Na mfalme akabadilisha akasema, kuanzia leo Mungu wa sanamu apigwe chini. Kila mtu ataabudu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu anayeweza kuokoa kwa jinsi hii.
Amen.
Ndiposa Mungu alijulikana kwenye msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Msimamo utaonyesha. Haleluya. Wewe unaenda unakuta watu wamechinja vitu vyao, maana ni watu wa nyumbani, wajua ni wakati kama huu ndio family nyingi zinaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndio wanafanya ibada yao ya kimashetani. Wakuta wazee wanasema sisi kila mwaka lazima tufanye hivi. Sasa badala uwe na akili ya mambo ya rohoni, useme sitajinajisi na chakula mfalme, wacha mimi nikule sukuma yangu tu na maisha yataendelea. Hakuna kitu ndani. Si unaona Daniel? Maandiko yanasema mfalme akawaeka kwenye chumba, akawaandalia vyakula vya kifalme, akawaandalia maisha mazuri. Lakini Danieli akaenda akamwambia msimamizi, akamwambia askari, nakuomba favor moja, sisi tusikule hii chakula mfalme, wacha hao wengine wale, mimi na wenzangu hawa twataka tule tu mtama na maji basi, lakini nyama, biriani, kuku za kutembea hivi zinauliza wapi, mko wapi mtukule, mko wapi mtukule, hizo hatuna haja nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mfalme akamwambia, wewe mnahatarisha kichwa changu. Yaani mfalme akijua hamjakula chakula chake cha gharama, ati nyinyi mnataka mtama na maji, si mtaniua? Akamwambia, wacha brother, nikwambie, tujaribu siku 10 tu utaona. Na maandiko yanasema baada ya siku 10 walikuwa bora kuliko wale waliokula chakula cha mfalme. Maana Bwana Yesu asifiwe. Maana anayetengeneza si chakula, ni Mungu. Unaweza kula chakula hicho na Mungu. Kuna watu unajua wanakulaga vizuri hata kuliko wewe, lakini ukiangalia hata madumbo hawana. Haleluya. Wanabondeka bondeka humu ndani, yani wanakaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata si watu wana maintain mwili, mwili yenyewe imekataa. Na unatandikaga, wajua wewe, Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua unatandikaga tu sukuma na matumbo na nyama basi. Lakini ndio umefurika kweli kweli. Hata usipo control unaweza shindwa kwanza kuingia kwenye mlango wa church. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Msimamo ni wa maana sana. Sema Bwana Yesu, nipatie msimamo katika jina la Yesu. Tena ya pili, Bwana Yesu, nipatie maono katika jina la Yesu. Ya tatu, Bwana Yesu, nipatie kuona, maana wewe unatekeleza kile nimekiona katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Msimamo. Number 4. Bwana Yesu asifiwe. Naenda haraka haraka. Number 4. Maamuzi. Maamuzi ni ya muhimu. Maamuzi yatakupatia uwe na mipaka. Maamuzi. Yaani wacha nikwambie, kama kuna kitu very important ambacho kinagusa Mungu, maamuzi. Maamuzi inagusa Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuona ukishai, maamuzi yako. Haleluya. Maamuzi. Maamuzi yanafanya Mungu anajisikia sukari na wewe. Kama wewe huna maamuzi, hakuna mahali unaenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama hauna maamuzi, Mungu hawezi kuungana na wewe. Mungu anaheshimu mtu mwenye maamuzi sana. Maamuzi yako ndiyo yatakayo kugusa Mungu. Haleluya. Sema maamuzi yangu ndiyo yatamgusa Mungu. Kile unaamua ndiyo Mungu anaunganika na wewe. Kama hauna maamuzi, wewe utabebwa na kila aina ya upepo. Lakini maamuzi Maamuzi hii ikuje, ni kile umeona. Mtu hawezi kukudanganya kwa kile umeona. Hata ukiambiwa ni green, wewe mimi niliona ni yellow, ni yellow, ni yellow. Hata uambiwe mimi niliona ni red, ni hiyo, mimi nitaamini kile niliona. Na Mungu anataka uwe na hakika kile umeona. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi ni ya muhimu sana. Sikia, kazi ya maamuzi. Nisikize vizuri. Kazi ya nini? Maamuzi inasababisha unakuwa tayari. Unakuwa tayari hata kuhatarisha. Mtu aliye na maamuzi anakuwa tayari hata kuhatarisha. Ukiona mtu anahatarisha ni maamuzi yamesababisha. Bila maamuzi huwezi kuhatarisha. Bila maamuzi huwezi hata kupeana. Bila maamuzi huwezi hata kufanya. Bila maamuzi huwezi kwenda mbali. Maana maamuzi ndio yanakusukuma. Haleluya. Mtu aliye na maamuzi hasikizi watu, anajua kile amekiona. Unajua kuna watu hawana maamuzi, hubadilishwa mawazo yao na watu. Watu wanakubadilisha. Ah, hujasikia wewe? Ni hivi na hivi. Ah, hujasikia. Sasa kwa sababu wewe huna maamuzi, unabebwa na kila pepo. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yanasababisha mtu anahatarisha. Sema kuhatarisha. Nataka usome kitabu kile cha Ruth. Ruth 1. Ruth mlango 1 kuanzia 11. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi, naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi. Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe wanaume zenu? Enyi wanangu, mrejee, enendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena kama ningeweza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nimalizie hiyo nilisoma. Uje. Haya, nimesema kitabu cha Ruth. Bwana asifiwe. Nani amepata Ruth? Amkuwa mmefungua Biblia? Makosa sana. Ama mko mmenielewa? Nimesema Ruth. Ruth mlango wa kwanza mstari wa 11 mpaka. Nangojea mtu yoyote ambaye anaweza soma.
Haleluya. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, ningesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu.
Hebu wacha turuke kwa ajili ya wakati wetu 16 kwa ajili ya wakati. Naye Ruth akasema
Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
usinisi.
Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Endelea.
Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami.
Basi
Basi alipomwona kuwa amekaza nia ya kufuatana naye, aliacha kusema naye.
aliacha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria tunaweza kuona msimamo wa huyu Ruth. Ruth walikuwa na mwenzake ambaye anaitwa Naomi, alikuwa Orpa. Bwana Yesu asifiwe. Na mama Naomi alipowaona akawaambia, jamani, mimi nimezeeka, waume zenu wamekufa, sasa nyinyi rudini kwa watu wenu, kwa miungu yenu, kwa baba, kwa nini? Maana mimi tena sina uwezo wa kuzaa.
Sawa mama mkwe, mimi nenda na amani, mimi narudi kwetu. Lakini Ruth alikataa, alikuwa na msimamo. Akasema, alikuwa na maamuzi. Tuko pamoja? Maamuzi yake yalikuwa na msimamo. Akasema, mimi usiniambie nikuache niende, mimi nitakwenda pamoja naye. Lakini Naomi anamwambia, unaenda wapi? Huko naenda hakuna matumaini. Unajua, wacha nikwambie, lazima uwe na macho ya kiroho ambao watu vile unaona sivyo watu watakavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mimi sitakuacha, mimi nitatembea na wewe. Akasema okay, na akamsisitiza akamwambia, hata usiniongeleshe tena, niache. Akaachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Msimamo wa Ruth ulileta matokeo. Mungu aliona akaungana naye. 2025 huwezi ona mambo makubwa kama hauna msimamo na maamuzi katika maisha yako na kumwamini Mungu na kutembea na Mungu. Lazima Mungu aweze kuona msimamo na maamuzi yako katika jina la Yesu. Nasema kwamba jiandae, uwe na maandalizi katika mwezi huu. Hiyo ni ya ngapi? Ya nne. Ya tano, imani. Tunamalizia hivi imani. Katika Waebrania 6:11, 11:6 nasema wala pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu. Haleluya. Lakini ile ningetaka tuisome iko katika Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Warumi 4:18 inasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama alivyonenwa, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, akifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akatiwa nguvu, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, hali ya kufa kwa tumbo la Sara, lakini akaona ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaona ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi, kwa hiyo akahesabiwa kwake haki. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka 2025 kuona, lazima utembee kwa imani na uanze kusema kwa imani, yale nimeona, ule msimamo wangu, na sasa nachukua imani ya kwamba Mungu atanifanikisha. Lazima uwe na imani ya kuona vitu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda tu haraka haraka kwa ajili ya wakati wetu, lakini ningekueleza maono jinsi yanavyofanya kazi. Kile kitu umeona, malengo unakiandika, ndiposa unaweza kusimamisha. Nilimwamini Mungu katika mwaka 2025 amenifanyia ABCD. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunafanyiwa vingi na Mungu, lakini havikuwa kwenye ratiba. Hata huwezi simamisha kitu. Unakuwa kila siku ni mtu ambao unakuwa ni Mkristo, hauna msimamo, hujielewi. Uelewe Mungu anafanya ama hafanyi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Abrahamu akatiwa nguvu katika imani. Nataka usimame kwa miguu yako wakati Mungu anakutia nguvu katika imani. Maneno haya ambayo nimeyanena mchana wa leo, sijui ni neno gani ambalo umelisikia la kukusaidia. Sijui ni neno gani ambalo umelisikia la kukusaidia wewe katika jina la Yesu, kutembea katika neno la Bwana, kutembea kwa imani, kutembea na nguvu hii Kutembea na upako wa Roho Mtakatifu. Baba, nasema ni asante. Jehova Jireh, tunatangaza Bwana, natangaza ukuu wako Bwana, natangaza wema wako Bwana, natangaza fadhili zako. Jina lako litukuzwe na likainuliwe Jehova. Oh, rimashaka rabaganda. Oh Yesu.